Bila kuendelea mbali, tunaendelea mahali tulifika jana. Sasa tunaingia kwa unabii, na nina imani kwamba mahali ambapo tulifikia jana, lakini hata hivyo tunaenda kwa sehemu moja, maana juzi na jana tumeona injili ya milele ikihubiriwa duniani na haihubiriwi bila upinzani mkali kutoka kwa Ibilisi. Ndio kuna vita kuu kati ya Kristo na Shetani. Halafu watu wa Mungu hawawezi kuwekwa muhuri bila pia kuwa na alama ya mnyama. Ubishani kati ya Mungu na Ibilisi ni mkali sana, sisi hatuwezi kuona na macho yetu ya kimwili, kwa sababu neno la Bwana linasema wazi. Na ndio unaona tunaposoma Mungu alipoweka Sabato, Ibilisi akaweka siku mbili za kupingana na Sabato. Mungu ameweka siku ya saba, Ibilisi ameweka siku ya sita na ya kwanza, ili watu dunia nzima wachanganyikiwe. Na kutokana na mambo hayo, confusion iko duniani na inaitwa vita kuu kati ya Kristo na Shetani. Basi kabla mlango wa rehema hujafungwa, kuna hukumu ya upelelezi na kuna hukumu kwa watu wa Mungu, kisha hukumu kwa dunia nzima. Unabii unatuambia dunia inayumba yumba. Huyo ni nabii Isaia, dunia inayumba yumba na dunia inaelekea kuanguka na itaanguka wala haitainuka tena. Ezekiel anasema mwisho umefika na mwisho ndio huu umeamuka utupate. Danieli akasema aliona mfalme tofauti na wafalme wengine wote, ana macho na kanwa lakini hana masikio. Kwa hivyo hawezi kuambiwa maana hatasikia. Yeye husema yake mwenyewe. Hiyo ni Danieli 7 na fungu la 23 mpaka 25. Halafu Yohana, John the Revelator, akaonyeshwa, akaona akiwa mnyama ambaye ni wa ajabu. Ndipo tusome, mzee wa kanisa anasoma ama nani mwingine anasoma, utatusomea Ufunuo 13. Ndipo tusome, tuombe. Baba wa mbinguni utubariki, Baba wa mbinguni tuongoze. Baba, tupatie ufunuo, na tunaposoma mambo haya tusaidie kushika. Tuomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. 13 fungu la kwanza na la pili.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndio.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndio.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi.
Asante. Sasa nataka niwauze maswali maana mmepata. Na hata mkishika hiyo sehemu peke yake vile pastor amesoma, tukishika hiyo peke yake inatutosha. Mnyama alionekana akitoka wapi? Baharini. Mwili wake alionekana anafanana na nani? Na chui. Miguu yake ni kama miguu ya nani? Ya dubu. Kinywa chake ni kama kinywa cha nani? Na mnyama huyu alikuwa na vichwa vingapi? 7. Pembe zenyewe zilikuwa ngapi? Yohana alipoangalia akaona amepewa kiti, amekalia. Ni kiti cha nyani. Alipewa kiti na nani? Yule joka akampa kiti chake na uwezo mwingi. Maana yake mnyama huyu ni rafiki ya joka, joka ni shetani. Ufunuo 12 fungu la 7 unasikia kulikuwa na vita mbinguni, na ndivyo unasikia mnyama huyu amepewa kiti na shetani. Unasikia mnyama huyu miguu ni kama ya dubu, mnyama huyu mwili kama wa chui, mnyama huyu mdomo kama simba, mnyama huyu amekalia kiti cha shetani na uwezo mwingi. Kwa hivyo huyo mnyama hata ukiambiwa description yake useme yeye anafanana na nani, huna habari, maana Ana pembe 10 na wanyama wote ni wa pembe 2. Halafu ana vichwa 7 na kila mnyama huwa na kichwa kimoja. Huyu ana 7. Halafu pembe ni 10, miguu ni ya dubu, kinywa ni cha simba, mwili ni wa chui, mnyama wa kutisha. Simba, chui, simba, chui, dubu. Hawa ni wanyama ambao Danieli alikuwa amewaona katika Danieli 7. Aliona mnyama wa kwanza kama simba, akaona wa pili ameumba mbavu tatu kama dubu, akaona mnyama wa tatu kama chui akiwa na vichwa vinne. Danieli 7. Na kukisoma 7 kuteremuka, kuanzia fungu la kwanza kuteremuka mpaka la 7 la 8 unasikia. Halafu anasema akaona mnyama wa nne wa kutisha mwenye pembe 10. Huyu ni Danieli aliona miaka ya BC. Halafu Yohana sasa anaona mnyama huku ako na combinations za hiyo hao wanyama wote wanne, anaona mnyama mmoja amebeba yote. Danieli alipoonyeshwa katika Danieli hiyo 7 fungu la 17 akasema, na wanyama hao wakubwa wanne uliowaona ni wafalme wakuu watakaotokea duniani. Yaani ni falme kubwa nne zitakazotokea duniani. Danieli alionyeshwa. Sasa Ufunuo 13, sasa hapa tunaona mnyama mmoja ambaye miguu ni kama ya dubu, mwili ni kama chui, mdomo ni kama simba. Alafu unashangaa mnyama huyo ana pembe 10. Na ukisoma kwa Danieli, yule ambaye alikuwa na miguu kama ya dubu ni mnyama wa pili. Yule ambaye alikaa kama simba ni mnyama wa kwanza. Yule ambaye alikaa kama chui ni mnyama wa tatu. Yule alikuwa na vichwa 10 na pembe 10 ni mnyama wa nne. Huyu wa Ufunuo 13 ni combination ya wanyama wale wote Yohana ameonyeshwa. Na Yohana alionyeshwa mwaka wa 96 AD, 96 baada ya kufa kwa Yesu. Lakini Danieli alikuwa ameona hii miaka ya BC kule, na akaonyeshwa mambo yatakayokuja. Na Danieli akaonyeshwa mpaka wakati wake aliyokuwa. Danieli aliishi miaka ile ya Nebukadnezar, kama mnakumbuka miaka ile, wale ambao mnakumbuka hiyo miaka katika ufalme wa Nebukadnezar, wakati Nebukadnezar aliota ndoto akaonyeshwa sanamu, halafu akalete wachawi na wapiga ramli waweze kutafsiri ile ndoto. Hiyo habari yote mnaijua, nafanya tu kuwakumbusha waweze kueleza hiyo sanamu. Waliposhindwa, Danieli alipokuja akawaambia, mfalme uishi milele, wewe ndio hicho kichwa ambacho uliona hiyo sanamu. Maana Danieli kutafsiri hiyo sanamu alionyeshwa wanyama na akaonyeshwa simba ni sawa na hiyo kichwa cha sanamu ya Nebukadneza ile imesimama. Wala mna kitabu kinaitwa Danieli na Siku Zetu, mnajua hiyo sanamu. Kile ninachowaeleza juu ya sanamu ya Nebukadneza, si mna habari nayo? Hapo si wategi na wauliza swali, si mna habari nayo? Si mnajua hiyo sanamu? Hicho kichwa mpaka hapa ndio Babeli, ufalme wa Babeli inalinganishwa na simba. Halafu kutoka hapa mpaka kwa kiuno hapa, hiyo ndio Medo Persia ambayo ni ufalme wa Medi na Wajemi, inalinganishwa na dubu. Kutoka kwa kiuno mpaka kwa magoti, skati yenyewe ile ambayo alionyeshwa Danieli, ambayo ndiyo hii, ni ufalme wa Kiyunani, inalinganishwa na chui. Kutoka magoti kwenda chini vidole 10 pale chini ni ufalme wa Kirumi, inalinganishwa na yule mnyama wa nne wa pembe 10. Ndio hiyo Danieli alionyeshwa kupitia kwa wanyama, na akatafsiria Nebukadnezaro akamwambia, uishi milele ewe mfalme, ulionyeshwa sanamu hii iliyosimama na ukaona kichwa cha dhahabu. Wewe ndio hicho kichwa cha dhahabu, ewe mfalme. Danieli ameonyeshwa kupitia simba. Akaambiwa na baada yako utainuka ufalme mwingine ambao utakuwa umeshikana, ndio ule ufalme wa Medo-Persia ambao mnakumbuka ndio ufalme wa Babylon uanguke. Mfalme wa mwisho aliyeanguka Babeli akiwa wa mwisho, mnakumbuka alikuwa anaitwa nani? Mnakumbuka alikuwa anaitwa nani?
Aliandikiwa Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Alikuwa anaitwa nani? Belshazzar. Yeye Belshazzar aliandikiwa Mene, Mene, Tekeli na Peresi ni Danieli 5 na fungu la 26, 27, 28. Na wakati ilipotafsiriwa ni Danieli pia alimtafsiria maneno yaliyoandikwa kwa ukuta. Na alipomtafsiria hiyo akaambiwa, mfalme umeonekana umepunguka. Mene, Mene, Tekeli na Peresi, umewekelewa katika mizani, umepungua, na ufalme wako umepewa Wamedi na Waajemi. Babeli hapo ndio ilianguka. Na wakati mfalme Belshazzar alipoelezwa hayo maneno, yeye Biblia inasema fungu la 29 kwamba kiuno kikalegea, magoti yakagongana, na usiku huo Belshazzar akauawa, na mfalme Dario mzee wa miaka 62 akakalia ufalme, akachukua ufalme. Ndio hiyo Medo Persia iliingia, na hiyo ilikuwa mwaka wa 538 BC. Na yeye Dario waliendelea, ufalme wao ulikuja ukaondolewa, huo wa Medo Persia ukaondolewa na Alexander the Great mwaka wa 331, 331 BC, hiyo nayo ikaondolewa. Alexander the Great ufalme wake nao ukaenda ukaja ukapigwa na utawala wa Kirumi mwaka wa 168 BC, hiyo nayo ikaanguka, ya Warumi ikatake over. Na ya Warumi ilipochukua tangu wakati huo, ndio hii sasa Danieli, Yohana anaiona katika Ufunuo. Danieli aliona na akaenda akataka kujua mambo haya yatakuwa lini. Akaambiwa, wewe Danieli, maneno hayo yatie muhuri mpaka siku za mpaka siku za mpaka siku za mpaka siku za. Tuko hapa watu zaidi ya mamia hivi, kwa hivyo ndio ninauliza mpaka siku za mwisho. Akaambiwa tia muhuri mpaka siku za mwisho. Na ndio unaona siku za mwisho ndio kitabu kiki Yohana aliandika, ndio sababu kinaitwa Ufunuo, Revelation. Aliambiwa tia muhuri mpaka siku za mwisho, mahali ambapo imekuwa sealed iweze kuwa revealed, iweze kuwa unsealed, iweze kuwa revealed. Ndio kitabu kinaitwa Revelation, kinaitwa Ufunuo, ni kufunua yaliyokuwa yamefunikwa. Ndio unaona kitabu cha mwisho cha Biblia kinaitwa Ufunuo, kinafunua mambo ya siku za mwisho, kinafunua mambo yaliyokuwa yamefunikwa, kinafunua mambo ambayo hayana budi kutokea, zinaitwa the last events, matukio ya siku za mwisho. Mpaka hapo tuko pamoja? Na hiyo hadithi introduction na hiyo inakupa nuru uweze kuelewa. Sasa hapa ameona mnyama ametoka baharini. Mnyama kutoka baharini, Ufunuo 17 fungu la 15 inasema, na hayo maji yaketipo huyo kahaba ni kabila za watu na lugha na jamii. Kwa hivyo mnyama, ukisoma Danieli 7:17, mnyama nasema na hao wanyama wanne uliowaona ni wafalme wakuu wanne ama falme kuu nne zitakazotokea duniani. Maji nayo ni kabila za watu na lugha. Kwa hivyo ni ufalme umetoka mahali pana watu. Sasa huu ufalme ambao unaonekana hapa, ambao ni combination, ni ufalme wa Kirumi ambao ulitawala, Roman Empire ilitawala mwaka 168 BC. Ilipofika mwaka wa 400, 476 AD, 476, the Roman Empire ikaanguka. The Roman Empire ikapasuka pasuka katika falme 10. Ndio naona Nebukadneza aliona vidole hapa chini, vidole 10. Ndio naona Yohana aliona mnyama akiwa na pembe 10. Ndio unaona Danieli aliona mnyama pale, Nebukadneza aliona vidole 10, Danieli akaona mnyama ana pembe 10, na Yohana akaona mnyama, Yohana akaona mnyama na pembe 10 na vichwa 7. Ni unabii mgumu, lakini si mgumu kwa Muadventista, ambao ni lazima ujue, ndio ujue tumefika wapi na tunaelekea wapi.
Ndio nimekurudia hiyo ili iweze kurefresh ndani yako, ujue tumefika wapi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Mnyama wa Ufunuo 13 alionekana akitoka wapi? Ana mwili kama, mwili wake ni kama wa, miguu yake kama ya, kinywa chake kama cha, na yeye alionekana akiwa na pembe na ana vichwa, amekalia kiti cha shetani. Huyu mnyama sasa soma, maana ni the Roman Empire. Elewa the Roman Empire hapa, usichanganyikiwe. The Roman Empire imeisha, imegawanyika mwaka wa 476 AD. Sasa Yohana akionyeshwa na anaona huyu mnyama, halafu akaonyeshwa nini? Fungu la 8 na 9, msomaji tusomee.
Yohana 13 fungu la 8 na 9 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie.
Huyu mnyama ameonekana akitoka baharini, yeye ana vichwa 7 na pembe 10, miguu ni kama ya dubu, kinywa kama cha simba, mwili kama wa chui. Yeye naye vile anavyoonekana, watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Swali ni hili, watasujudu mnyama kwa njia gani? Na mnyama yeye si Mungu. Hapa ndio unashangaa sana, kwa sababu wanamsujudu mnyama, halafu unashangaa ni mnyama wa Ufunuo 13. Sasa soma fungu la 15 na 16.
Fungu la 15 linasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Fungu la 16, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Wakati yule rafiki yangu ataniwekea zile viti hapa mbele, maana hata kama hatutaendelea, nataka tu kuwapa mfano. Huyu mnyama unasikia kuna sanamu yake inatajwa, kuna sanamu yake inatajwa, na sanamu yake inaitwa sanamu ya mnyama. Nataka sasa nikuelezee mahali watu wamepangiwa njama ya kumalizwa, kwa maana kuna sanamu ya mnyama ambayo watu wataisujudu. Sio mnyama peke yake watu wanasujudu. Fungu la 8 inasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Lakini fungu la 15 inasema na akapewa kutia pumzi ile sanamu ya mnyama inene, na watu wote ambao hawataisujudu hiyo sanamu ya mnyama watauawa, na mtu hataweza kununua wala kuuza asipokuwa na alama ya yule mnyama. Hapo sitaki niwapeleke mbele kidogo, sitaki niwapeleke usichanganyikiwe. Sasa nataka nikupatie tu mfano kidogo ili uweze kuelewa. Naomba viti zingine viwili kama sio tatu zingine, hebu nipatie viti zingine viwili au vitatu. Nataka niwapatie mfano na ndio uweze kuelewa. Tunaposema juu ya sanamu ya mnyama, tunaposema juu ya mfano na sanamu yake, basi ulete hapa hivi ili niwapatie mfano. Mfano wenyewe ambao nataka uelewe ni kwamba jana tulisoma juu ya hukumu ambayo inaendelea katika nyumba ya Baba, na ndio injili ya milele ikiingia ndani yako na unawekwa muhuri. Sasa unatayarishwa na hukumu ya upelelezi inaendelea kabla mlango wa rehema hujafungwa. Hapa duniani kuna sanamu ya mnyama. Kwa hivyo kuna mnyama na kuna sanamu yake. Yohana alionyeshwa. Halafu watu watadanganywa, watasujudu huyu mnyama kupitia sanamu yake. Usisahau tulisoma Injili ya milele. Malaika alionekana, malaika wa kwanza Ufunuo 14 fungu la 6, akisema, alionekana na Injili ya milele, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefika. Ndio nikawaelezea juu ya hukumu. Lakini malaika alisema msujudieni Mungu. Basi sanamu ya mnyama imeletwa. Mnyama yuko hapa, ana pembe 10, ana vichwa 7, ana miguu kama ya dubu, ana kinywa kama cha simba, na ajabu mwili wake ni kama wa chui. Amekalia kiti cha shetani, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Lakini badala ya kumsujudu directly mnyama, sanamu yake ndiyo imeundwa, ni sanamu ya mnyama, na yeye lazima afanane. Sanamu lazima ifanane kabisa na mnyama, ni sanamu inafanana na mnyama. Kwa hivyo watu wataabudu sanamu ya mnyama, na sanamu yenyewe ni kama mnyama, ndio sababu inaitwa sanamu ya mnyama. Sasa nikiwapa mfano niwauze swali. Mnaniona? Mnaniona? Mna uhakika mnaniona? Na wauliza, mna uhakika mnaniona? Tukiweka wachoraji hapa wachore ama wachonge sanamu ya Njuguna, watachora sanamu ya Njuguna nikiwa nimesimama hivi. Nataka niuze swali ambalo kuna mtego ndani. Watachora Njuguna akiwa na saa kwa mkono? Watachora Njuguna akiwa na mic? Watachora Njuguna akiwa na miwani kwa uso? Swali ndilo hilo, lina mtego ndani. Watu wa pande huu watachora? Nyote unasikia ni watu 10 wamejibu. Watu wa pande huu watachora Njuguna akiwa na saa kwa mkono? Watachora Njuguna akiwa na miwani au na mic kwa mkono? Wale mnasema watachora, inua mkono ili mtaeleza. Inua mkono ndio nione nani nitaambia asimame waeleze. Inua mkono wale mnasema atachora Njuguna akiwa mpaka na saa kwa mkono. Naona mikono inakaa hivi, na hapa mikono 4, hapa mikono 6. Wale mnasema hawatachora Njuguna na saa na miwani na mic, mkono juu. Wale ambao hawana habari na kile kinaendelea katika kanisa la Ukonga leo hapa jioni, kura zilizoharibika. Nilipowaambia ni swali liko na mtego ndani, uoga uliwapata na ndio ungeweza kujibu. Lakini nimewaambia wakiwekwa hapa na niko hapa, waambie wachore Njuguna, si watanichora na kila kitu niko nacho? Watachora mpaka na hii kalamu ikiwa hapa, watachora mpaka na saa kwa mkono, watachora mpaka na miwani, mpaka na mic. Lakini mlikaa wasiwasi, maana huna uhakika mpaka leo, huna uhakika na kile kinaendelea. Na ndio nataka kutoa hiyo mashaka yenu. Kwa hivyo sanamu ya mnyama, sanamu ya mnyama ambayo iko Ufunuo 13 fungu la 15 inafanana na mnyama kabisa. Mnyama mwenyewe ana pembe ngapi? Mnyama mwenyewe ana vichwa ngapi? Na sanamu ndiyo hii. Sasa neno la Bwana inasema Ufunuo 13 fungu la 15, soma tena. Tuko karibu kumaliza, hatutamaliza, nataka kuwatajia 13:15.
Ufunuo 13:15 nasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ndio. Hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama watauawa. Hapa ndio nataka tukifika hapa hatutamalizia, bado hatujafika hapo. Sasa nataka twende kwa pamoja.
Soma fungu la 8 na 9, na nyote kazi yenu ni kusikiza na kuandika. Soma la 8 na 9.
Fungu la 8 nasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndio. Swali na liko na mtego ndani, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Swali na liko na mtego ndani, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, watamsujudu watu wote. Swali, watasujudu mnyama ama watasujudu sanamu? Watasujudu mnyama ama watasujudu sanamu? Sanamu, mnyama, sanamu. Wale mnasema watasujudu sanamu, mkono juu. Wale mnasema watasujudu mnyama, mkono juu. Wale hamukuinua mkono mpaka leo, mungali mnaelewa hiki Kiswahili, bado mungali mmechanganyikiwa. Hizo ni kura zilizopotea. Sasa hii ni Ufunuo 13 fungu la 8 na 9, kwamba watu wote watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Watamsujudu. Watasujudu sanamu ama mnyama? Jibu, wanasujudu mnyama. Hiyo ndio jibu. Lakini sasa 15 unasikia akapewa kutia pumzi. Hapa bado pumzi sanamu haijatengenezwa. Sanamu ya mnyama inatengenezwa wakati huu wa hukumu, wakati hukumu inaendelea, na sanamu hii inaendelea kutengenezwa. Na as we talk, wakati huu ninaongea nanyi, nataka kuwaambia sanamu ya mnyama inaungwa na inatengenezwa. Mnyama yuko, hata kuja yuko, na sanamu ya mnyama ndiyo hiyo ambayo inatengenezwa. Inatengenezwa na nani? Soma sasa fungu la 11 na 12 na 13.
11 nasema, kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
akipanda juu kutoka nchi.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
Huyu ako na pembe mbili mfano wa mwanakondoo,
akanena kama joka.
akanena kama joka.
Fungu la 12, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake,
Ndio. Naye anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
naye alifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie kama mnyama wa kwanza.
Yeye huyu ni mnyama wa pembe mbili. Sikia nieleze kidogo tu hapo, shikilia. Mnyama huyu ni wa pembe ngapi? Ameonekana akitoka wapi? Wale ambao mlisikia, si kama hukusikia endelea kunyamaza tu, maana ukweli umepitwa, lakini narudia upate. Wale ambao mmesikia, huyu mnyama wa pembe mbili ameonekana akitoka wapi? Katika nchi kavu. Halafu yeye mwenyewe amekuja na uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Mnyama wa kwanza ako na pembe ngapi? Mnyama wa kwanza ana pembe ngapi? Vichwa ngapi? Miguu kama, mwili kama, mdomo kama, amekalia kiti. Mnyama wa pili ana pembe ngapi? Mbili. Ameonekana akitoka wapi? Nchi kavu. Anatawala na uwezo wa mnyama wa ngapi? Sasa soma, endelea kusoma, soma fungu la 12.
12 nasema, naye alitumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye alifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Asante. Naye anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Huyo ni mnyama wa ngapi? Ninaenda nikiwauliza, maana ukiachwa nyuma hutashika. Ndio ninarudia mara nyingi. Anafanya uwezo wote, anafanya miujiza na anatumia uwezo wote wa yule mnyama wa ngapi? Kwa hivyo huyo ni mnyama wa ngapi? Ni mnyama wa ngapi?
Semeni kwa nguvu, ni mnyama wangapi? Ana pembe ngapi? Na ana uwezo wa mnyama wangapi? Ana pembe ngapi wa kwanza? Sasa soma.
Fungu la 13.
Ndio.
Nasema,
Usome, soma 13 na 14 kwa haraka, na hapo ngoja tu kidogo.
naye afanye ishara kubwa.
Sikizeni na wasihi, sikizeni hapa kwa bidii. Atauliza na nitakuuliza swali hilo hilo ambao wamesoma, nitakuuliza swali na utaanguka. Kwa hivyo sikiza ili usianguke. Nimekueleza mapema, iko mtego hapo na utaanguka. Soma 13 na 14.
13 na 14. Naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Ndio.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndio. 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 Asanti. Naye anafanya ishara mpaka kufanya moto ushuke kutoka mbinguni uje duniani watu wakiona. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Huyo ni mnyama wangapi? Huyo wewe usijibu. Huyo ni mnyama wangapi? Anafanya ishara mpaka moto unakuja. Halafu anaendelea, anawakozesha wakao juu ya nchi. Anawakozesha wakao juu ya nchi. Huyo ni mnyama wangapi? Halafu akapewa kutia pumzi ile sanamu ya mnyama, ili sanamu ya mnyama inene. Huyo ni mnyama wangapi? Huyo ni mnyama wangapi? Sasa hapa kuna mnyama wa pili anatawala na nguvu za mnyama wa kwanza. Na hapa kuna sanamu, na sanamu yenyewe ni ya mnyama. Sanamu ile inafanana na mnyama wa kwanza. Halafu yeye anapewa uwezo kutia pumzi sanamu hii ya mnyama inene, na wote wasioisujudu wauawe. Huyo ni mnyama wa ngapi? Ni mnyama wa pili. Kwa hivyo nataka niwaulize, sanamu hii ya mnyama imetengenezwa na nani? Watu wa upande huu. Sanamu hii ya mnyama imetengenezwa na nani? Watu wa upande huu, semeni haraka. Sema haraka, mnyama wa ngapi? Mnyama wa ngapi? Sanamu yenyewe ni ya mnyama wa ngapi? Kwa hivyo imetengenezwa na nani? Mnyama wa ngapi? Na nyinyi semeni haraka, sanamu yenyewe ni ya mnyama wa ngapi? Imetengenezwa na nani? Mnyama wa ngapi? Wote mnaosema ni mnyama wa kwanza, mkono juu. Wala mnasema ni mnyama wa kwanza, mkono juu. Wako watu karibu 10. Wale mnasema ni mnyama wa pili, mkono juu. Inua mkono. Kama uko hapa na kazi yako ni kukaa tu hivi ni wangi mkono, kesho usije. Na ulize wale ambao mnasema ni mnyama wa kwanza, mkono juu. Sanamu ni ya mnyama wa kwanza ambaye nimetengenezwa na mnyama wa kwanza, mkono juu. Wale mnasema sanamu imetengenezwa na mnyama wa pili, mkono juu. Wale ambao sasa hamuna habari na haukuinua mkono, inua mkono sasa. Kura zilizoharibika, Mungu awabariki na isiendelee kukuharibikia mpaka mwisho. Na ndio niliwaambia kuna mtego. Ukweli ni kwamba mliosema ni mnyama wa kwanza mumeanguka. Mliosema ni mnyama wa pili mumeanguka. Kwa hivyo na wale hamukuinua mkono mlishaanguka tangu mwanzo. Sasa tusome tumalizie ili tufungie hapo, takuja kuendelea kesho. Soma fungu la 13, nataka usikize. Soma fungu la 13 na 14, jibu liko hapo. Nilijua tu wewe utafuata hiyo na utapotelea hapo njiani. Soma fungu la 13 na 14.
Fungu la 13 nasema, naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Ndio. Fika hapo. Huyo ni mnyama wangapi hapa? Ni mnyama wangapi? Endelea.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Mnyama huyu wa pili anawakozesha wakao juu ya kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyu mnyama. Huyu anafanya ishara, ni mnyama wangapi?
Anawakosesha wakao juu ya. Soma. Sasa tuko kwa jibu, jibu, jibu.
Akiwaambia wakaao juu ya nchi
Akiwaambia wakaao juu ya nchi, endelea.
kumfanyia sanamu yule mnyama.
Kumfanyia, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi. Na watu wote, fungu la 8 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu huyo mnyama. Halafu sanamu inatengenezwa na huyu ambaye ni mnyama wa pembe mbili. Hii ni Amerika katika unabii. Amerika katika unabii inashika dunia yote kuiconfuse, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu huyu mnyama, akiwaambia. Soma fungu hilo la 14 tumalize.
Fungu la 14 narudia. Naye akawakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndio, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu. Kwa hivyo sanamu inatengenezwa na nani? Na wanadamu wakao juu ya hiyo sanamu iko namna gani? Kesho tutasoma juu ya sanamu ya mnyama na roho za mashetani zile zinafanya kazi saa hii, na nitawaeleza vile sanamu ilishatengenezwa tayari iko, na kile imebaki ni kutiwa pumzi peke yake inene. Mahali ambapo tumefika zinaitwa the last events in prophecy, na hapo ndio tutakuja kusoma, maana hatuna saa. Tutakuja kusoma siri za ndani, inaitwa the dark secrets of the new age, yaani mipangilio ya siri ambayo Ibilisi amefanya, mipango ya siri. Tulisoma nanyi jana hapa, tukasoma kwamba amefanya mipango ya siri na amehakikisha kwamba yeye katika mpangilio wake atahakikisha watu wa Mungu watakuwa wamedanganywa, hawatakuwa tayari. Wakati dunia nzima inahitaji, ulimwengu wote unatazamia kuwa namna isiyoelezeka matukio ya wakati wa mwisho na pambano kuu kati ya wema na uovu. Watu wa Mungu wanakaribia mipaka ya ulimwengu wa milele. Kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets and Prophets and Kings, ambayo ukurasa wa 148. Alafu anasema mpangilio ambayo Ibilisi amepanga ni mkubwa sana, inaitwa mikakati ya shetani kwa watu wa Mungu wakati wa mwisho. Anasema mapambano ya siku zote za mwisho, na hii inapaswa kuhusisha na kuondoa ubinafsi wetu ili ufunguke macho na ujue mpango kabambe ambao shetani amepanga. Na ndiye anasema kwa asili ambayo kwa hakika shetani anaandaa udanganyifu wake ili kwamba katika kampeni yake ya mwisho dhidi ya watu wa Mungu kwa namna ambayo hawawezi kuelewa kuwa ndiye yeye. Yaani imefanywa kwa siri mpaka sanamu imewekwa na huna habari, na Amerika wanatia pumzi itanena. Wacha nikuhakikishie hiyo mipango ya mnyama wa kwanza, Europa katika unabii na Amerika katika unabii zimeshikana, the two superpowers. America ina control human rights na democracy. Europa ina control monetary funds na loans na fedha za kupeanwa duniani, na Umoja wa Mataifa umehamishwa kutoka Geneva na ukapelekwa New York, Marekani. Na ajabu, mipango imefanywa, mipango kambambe. Sasa kesho nitawaambia mambo 7 ambayo inafanywa, ndio unakuta wanataka kuhakikisha dunia hii watu bilioni 7 vile watapunguzwa kiasi, halafu watashika serikali za dunia. Na ukweli, upende usipende, watu wanalazimishwa kuabudu sanamu ya mnyama. Amri ya Jumapili iko hapa mlangoni, mipango yote imefanywa, imebaki kutangazwa. Kesho tukutane kwa jina la Yesu. Ita rafiki yako, Kuja mwenyewe, na nina imani kwamba kama wewe ni mkarimu na uko serious unataka kwenda mbinguni, hakikisha rafiki yako umemuita, hakikisha rafiki yako hata mshiriki mwingine mjulishe, tuje tujue, maana hata asipokuja tutaendelea, na akija atabarikiwa. Usije peke yako, maana ibilisi atakufanya uwe na shughuli usiite mtu. Tumia simu yako, tumia mtu message, mjulishe tuweze kuja kwa pamoja, na najua kwamba tutajifunza kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa wakati huu tunahitaji kuomba, na tunapohitaji kuomba, nataka niwaambie haya si maombi ya kila siku. Nitaomba kila mmoja mahali ulipo, utapiga magoti, ujiombee mwenyewe, ombea mkutano wetu, ombea kanisa lote kwa jumla. Lakini maana wengine wanaishi wako kule jangwani gizani, wote msonge hapa mbele, tuombee hapa mbele tukiwa tumepiga magoti. Toka huko uliko uje hapa mbele tuombe kwa pamoja tukiwa tumepiga magoti, kisha mchungaji atatuombea. Simeeleweka hiyo? Umwendo gani nyumbani mnapokuja tuendelee kuimba. Umwendo gani nyumbani, mzee wetu wa kanisa anatuongoza, muendelee kuja hapa mbele tukiimba umwendo gani nyumbani, ili tuweze kuomba pamoja. Songa mpaka hapa juu, unaweza kuja ili tunapiga magoti kuomba. Uje mpaka juu hapa tuweze kuomba pamoja. Tuongoze.
Umwendo gani nyumbani mlinzi
Songa, songa tu, songa mpaka huku, mpaka huko mbele.
fariji usiku sasa waisha macheo
Isha yo karibu usiuzu
usiku nike
tena
bali ule
eme mwendo
hata
ufalme kule mwangani juu.
ni Beti la nne. Sio
Mbali na
nyumbani ikada mjiani
nyota mjiani,
yatupo
naro yavuta machozi,
ya sauti ya chini usihuzunike.
usihuzunike tena, kitambo tu takutana nyefu kamili nyumbani mwa Baba. Tunapojiandaa kwa maombi, jiombee mwenyewe. Ombea mkutano huu, ombea familia yako, ombea uongozi wa kanisa hili, ombea nchi yetu ya Tanzania na Kenya, na zaidi sana tuombe kwa ajili ya kazi ya Mungu na kanisa la Mungu ambalo liko hatarini. Kwa kadiri inavyowezekana, shetani atawazuia watu wa Mungu wasipate nafasi ya kujiandaa ili wasiweze kusimama katika siku hiyo. Lakini tumekataa kwa jina la Yesu. Tunataka tuandaliwe. Kwa hivyo piga magoti, tuombe, alafu mwisho pastor atatufungia.
Chemchemi na kuponya dhambi, ole msalaba, msalaba wake, woni sifa yangu kwa maisha yote. Nikumbuke Yesu, nikuone dhambi, upate upendo na kuvutana nayo. Msalaba, msalaba wake, huoni sifa yangu maisha yote.
Baba Mtakatifu Mungu unayeketi mahali.
Baba, wakati umefika wa sisi kuelekea nyumbani. Baba, Baba, tusirudi kama jinsi tulivyokuja. Tumekaa kama tumelisikia neno, lakini Roho Mtakatifu alitafsiri katika maisha yetu. Utupatie ufunuo. Kwa hakika wakati umeisha. Tunajua dunia inaelekea kufika ukingo wake na dunia inaanguka. Yesu, tunajua uko mlangoni karibu kuja. Yule muovu anafanya kazi mara 10 zaidi ya wakati wa mitume. Bwana ana mpango wa kututega tushikwe katika nyavu zake. Tumekataa kwa jina lako. Tufunulie siri hizi, tufunulie Baba. Tusaidie kuwa wakarimu, tufunulie wengine. Tusaidie kualika wengine katika juma hili, na ndipo waje wote Baba wasikie na tuweze kusikia chini ya miguu yako. Bariki kanisa hili la Ukonga. Ni kanisa kubwa, washiriki ni wengi. Baba, wahurumie mahali wote walipo, vile wamepotelea katika shughuli za ulimwengu ambao kwa hakika Ibilisi anataka hivyo, ili wachelewe wasipate nafasi ya kujiandaa. Baba, tumekataa kwa jina lako. Juma hili nena nasi, jitukuze. Tunapoenda nyumbani tuongoze, na kesho Baba tunaporudi tuje tukiimba wimbo wa ukombozi. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amina.